Basi Mungu wetu akubariki sana. Karibu siku ya leo katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Madhumuni ya channel hii ni kuweza kukusaidia kuelewa ndoto zako kulingana na msingi wa neno la Mungu. Ndoto ni nzuri, Mungu ananena nasi kupitia ndoto. Sasa leo hii ninataka kuanza mada hii ama kufunza ndoto hizi ambazo zimekuwa tata sana kwa maisha ya watu na wasumbua watu wengi. Nini maana ya kuota unakula? Ndoto ya kula. Sasa ni sehemu pana sana na nitafanya kwa vipengele tofauti tofauti, ama nitakuja na sehemu tofauti. Hii ni sehemu ya kwanza, nitakuja na sehemu ya pili na ya tatu, ili nikakusaidia kuweza kuelewa ndoto yako. Sasa na pia inategemea unakula nini, unakula wapi, na unakula na nani, na nani aliandaa chakula hiki. Sasa leo hii nitakuonesha hizi ndoto ambazo nimekutana nazo kwenye comments, nimekutana nazo ambazo baadhi yenu mumeandika pale. Sasa nataka nikuonesha kwamba sio ndoto zote kuhusu kula ni mbaya, hapana. Sio ndoto zote unazoota unakula ni mbaya. Kuna zile ndoto zinazoashiria uchawi unapokula, na kunazo ndoto za kula unapoota ukila, Mungu anakuzungumzia ama anakupa tahadhari fulani, ama kuna ujumbe fulani anaokupa unapaswa kuzingatia. Sasa kwa leo hii nataka nikuoneshe, kuna huyu aliuliza, na pia nimepatana na wengi wenu, akaota anakula tunda. Alipochukua tunda lile anataka kuila, akaona ndani kuna mdudu. Ama umewahi ota maybe unanunua matunda ama unataka kula tunda, kisha ndani unaona kuna mdudu. Ina maana kwamba ile tunda sio nzuri kwa afya, ni tunda iliyoharibika. Sasa ndoto hii inamaanisha nini? Ina sehemu mbili, ina maana mbili. Maana ya kwanza, Mungu anakuzungumzia, anakuonesha kwamba unaelekea kupata, tunaita kwa Kiingereza job offer. Utapata kazi ama utaitiwa kazi, lakini sasa ile kazi ambao utakuja kuipata itakuwa na majaribu mengi, itakuwa na majaribu mengi na itakuwa hatari. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Inakuonesha kazi ile utaipata, lakini ni kazi ambayo itakuwa na majaribu, nayo pia itakuwa ni hatari. Sehemu ya pili pia inaweza ikawa unaozungumziwa, unaenda kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, ila sasa unaonywa kuwa huyo mtu unayeingia, unayepanga kuolewa naye ama kumuoa ni mtu hatari. Ni mtu hatari, haufai kamwe kuishi naye, haufai kamwe kuingia kwenye ndoa na yeye. Kwa hiyo ndoto hii ni Mungu anakuonya. It's a warning dream, unaonywa. Ndoto ya pili, ukiota unakula kitabu ama sehemu ya kitabu ama peji ya karatasi ya kitabu, unaona unararua unakula. Basi ndoto hii Mungu anakuzungumzia. Ni ndoto inayokuashiria kwamba unahitaji elimu, unahitaji elimu, unahitaji information. Kuna habari, kuna information ambayo unahitaji kuwa nayo. Sawa sawa, Mungu anakuzungumzia unahitaji kuwa na elimu fulani ambayo itakuwezesha kuwa na nguvu na uwezo wa kunena. Sawa sawa, ile power of speech. Unahitaji kuwa na elimu, unahitaji kusoma zaidi ili uweze kuwa na uwezo wa kunena vizuri bila kuwa na You see, bila kuwa mtu ambaye hajielewi anasema nini. Nafikiri umewahi watu wanapoongea, kuna wengi hata huwezi elewa anamaanisha nini katika usemi wake. Kwa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo Mungu pia anakuzungumzia hapa, unahitaji pia kujifunza kuweka siri. That's why unaona unakula ile kitabu, weka siri. Kuna vitu ambavyo vinahitaji kuwa siri yako mwenyewe. Ezekieli sura ya 3 Ezekieli sura ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Ezekieli anaambiwa akule gombo, akule ile chuo, kisha aende akaseme. Kwa hiyo umeota unakula kitabu, unaambiwa kwamba unahitaji kupata information. Kuna taarifa fulani, kuna hekima, kuna elimu. Acha nitumie neno elimu. Kuna elimu unahitaji kuwa nayo ili ukaweze kusema na watu. Alafu mstari wa pili, basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, uijaze tumbo lako kwa hii gombo nikupalo. Ndipo nikaila nalo kinywani mwangu kilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, aya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno hayo. Kwa hiyo ni vizuri sana uzingatie. Ndoto ya tatu, ukiota unamkula nyoka, unaona unakula nyoka. Hii iko sehemu mbili, iko na part yake, iko na negative part yake, sehemu yake sio nzuri, nitakuja kufundisha tunapoendelea. But ukiota unakula nyoka, basi Mungu anakuzungumzia kwamba amekupa ushindi ama unaenda kuwashinda watu waliokuzunguka wanafiki. Kuna wanafiki wengi waliokuzunguka, wajanja wengi. Sasa kama umeota unakula nyoka, Mungu anakuambia kwamba unawashinda wanafiki. Kuna watu unawashinda maishani. Ya pili, ukimuota unamkula nyoka aliye hai, unakula nyoka aliye hai, basi hii inakuonya, inakuonesha kwamba utaingiwa na pepo, utapagawa. Kuna roho chafu itakuingia ambao itakufanya kuwa mjanja. Kuna pepo anataka kukuingia na atakufanya kuwa mjanja sana na msumbufu. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Ndoto ya nne ni kuota, huyu akawa ananiambia, anasema anaota akila glasi, broken glasses, yani glasi ambayo imevunjika vunjika, of which ni hatari hiyo, kila unakufa. Sasa huyu akawa anaona anakula glasi ambazo zimevunjika. Sasa hii inamaanisha nini? Kama umewahi unataka kula glasses ambayo imevunjika, inakuashiria kwamba utakumbwa na frustration. Kuna hali ngumu inakuja mbele yako ambayo itakuletea uchungu maishani. Frustration and painful experience. Utakumbwa na hali ngumu, changamoto nyingi maishani, na maisha yatakuwa mazuri. Unahitaji kuomba sana. Ndoto nyingine ya mwisho kwa leo, huyu akawa anasema, na hii nimekutana nayo, lakini nimekutana nayo katika wengi wananiandikia kwa njia tofauti. Sasa huyu ananiambia kwamba ameota mbwa akila mtoto wake, amejifungua kisha mbwa akala, akawa anakula ule mtoto. Mwingine akawa ananiambia akaona kuku ameshatamia mayai vifaranga, ameagua vifaranga, kisha akaanza kula wale vifaranga. Sasa ndoto yote ambayo unaota mnyama yote ule anakula mwanawe sio nzuri. Sasa Mungu anatumia mnyama ama mbwa kwa ndoto ya kupe ujumbe, akupe ujumbe. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye hekima. Ni Mungu mwenye hekima. Wakati mwingine hekima yake ni zaidi ya yetu. Wakati mwingine anaweza kuzungumza nawe kwa kiwango fulani ukakosa kuelewa. Kwa hiyo atatumia wanyama. Sasa kuona huyu mbwa anakula mtoto ama kuku ama mnyama yote yule, inamaanisha kwamba wewe unazungumziwa, unaharibu hatima yako.
Unakula hatima yako. Unaishi maisha ambayo haina mpangilio. Unaishi maisha ambayo haina kesho. Hauna savings, haufikiri mambo ya kesho. Wewe unafanya tu hata kama ni kazi, wewe ukipata hela ni kukula, ufikiri kesho. Kwa hiyo unaishi maisha yasiyo na mipango. Kwa hiyo tutaendelea na sehemu ya pili, nitakuonesha ndoto hizi nyingi tu za kula. Kwa hiyo hadi hapo, naomba Mungu wetu akakubariki, akakupe neema na akakusaidia. Kama unatazama video hii, naomba ukaweze kulike, ukaweze kucomment na hata kushare. Na kama ni mara ya kwanza umepatana channel hii, naomba ukasubscribe. Kuna kengele iko hapo, weka finya notification on, ili wakati wowote na weka video ama niko live utapata alert, utapata ujumbe kutoka kwa YouTube kukufahamisha kwamba niko hewani. Kwa hiyo nakuombea usipuuze ndoto zako. Kuelewa ndoto yako inamaanisha nini ni bora na ni inafaa sana kwa usalama wako. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale Utawala. Barikiwe sana. Usisahau kwamba Yesu bado yupo, ni yule yule jana, leo na hata milele. Shalom, shalom.